Simba ilikuwa yani Simba ilikuwa haitumii nguvu kubwa kwenye kuizungumzia Simba. Umeelewa? Simba unataja tarehe. Jamani, mechi tunacheza tarehe fulani. Mechi gani tunacheza na National? Wewe ushawahi kumuona Manara alikuwa anapita pita humu mtaani kuja kupiga kelele huko? Eh? Wewe ukimwona mke wa mtu anapita pita anauzauza vibeseni humu sijui nini, ujue wewe mwanaume kayumba. Umeelewa? Lakini mwanaume ambaye hajayumba anaimudu familia yake, mkewe hawezi kupita humu na vibeseni. Anaanza kuuza ndizi, sijui miogo, sijui nini, atafutie watoto wake kula. Ndio Simba ilivyo. Simba sasa hivi ni sawa sawa, yani sijui ni sawa sawa na nini? Ni sawa sawa na familia iliyoyumba. Yaani mke akatafuta hela, mwanaume akatafuta hela, for which purpose? Wewe Manara ulimuona wewe anazula zula ovyo? Manara alikuwa atulia ofisini anaongea, AC nampiga, mic zimejaa. Anafanya hamasa, yuko ofisini. Simba alikuwa anajieleza. Wewe AS Vita kashakufa nyumbani kwake goli 1-0. Hivyo mimi unaweza ukaniconvince nenda uwanjani nacheza na AS Vita tena? Sasa hivi mtu nakisipiga wewe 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 wewe. Simba imepotea. Na kama wana Simba hamtaki tuongee haya tuirekebishe Simba. Yaani Simba ndio inazidi kuingia shimoni.
Zenu hapa sijafunga, lakini siku ya kufungua Waislamu nitakuwa na ninyi kwenye pilao.
Thubutu. Hawezi. Wewe huwezi bwana.